Twende tuweze kupata ushuhuda huo. How have you been?
Nice to see you. I'm blessed.
Yeah.
We thank God.
Okay. Na mimi niko mzima, niko hapa.
Here I am.
Lazima ushuhuda tuupate.
Karibu sana. Na huku ndio nyumbani.
Nimekaribishwa?
Umekujia ushuhuda huku.
Okay.
Umekaribishwa. I've been waiting for you.
Yeah.
Actually, I've been waiting for you.
Finally I'm here. God is faithful.
Karibu sana. Karibu sana.
Yeah.
So here, this is where we stay.
All right.
We thank God for providing us with a home.
Yeah. Yeah, it's a good home, hey.
It's a good home.
Mmebarikiwa.
Tunashukuru Mungu.
Hmm?
Tunashukuru Mungu.
Kuna wimbo ulikuwa unaimba mambo yabadilika. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Thank you so much.
As I told you earlier, ni kwamba ni makala ambayo analenga sana kuoneshana ukuu wa Mungu katika kila hali.
Yes.
And you see, I know one thing, ya kwamba kuna watu wengi, hata mtazamaji wetu ambaye anatazama kipindi hichi labda ana wito wa kutaka kumtumikia Mungu, lakini labda yeye anafikiri tu itakuja tu ikiwa imeflow.
Yeah. Wow.
And maybe it is important aweze kujua there are ups and downs, but finally because it's a calling from God, God sails you through.
Sure. That's true.
So labda tukianza, how did it begin with you? Ulijuaje kwamba umeitwa? Yeah.
Wacha tuseme nilizaliwa na mwito. Kwa sababu when I was a small girl, miaka 7 hapo, nilikuwa nasumbua kanisani, nataka kushuhudia, nataka kuhubiri, nataka kuimbisha, and my pastor then akanotice niko na kitu, kwa hivyo hawakunifungia.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kabla pastor asimame, napewa maybe nishuhudie ama niimbe wimbo ama nihubiri. Na ni, by seven years, yeah.
Umesema how old were you then? By 7 years. Okay.
Hata tulikuwa tunaenda na shosho yangu, my grandma, I hope she's watching. Tunaenda shambani, mimi nasimama kwa kamlima, naanza kuhubiria maharagwe, mahindi, viazi kwa kamlima.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa nasikia poa, nasikia kama ni watu.
Mm-hmm.
And that is how I started a primary school. I was with the call of God. I loved preaching, singing. Kukuwa na kama ni Sunday school, ni mimi nilikuwa nasemesha verse zote, naimbisha.
Who inspired you into doing that?
By then I think I was very small.
Ukiwa yeah.
I think it's God.
Mm. Mm-hmm.
Then na admire pastor akipreach. Naona akipreach vizuri.
Yeah.
Waimbaji, nyimbo kusikiza. Siku hizo hatukuwa na TV, so ni ile kaseti ile ya kufanya hivi.
Mm-hmm. Ile, yeah, side A na side B.
So unasikia side A na side B, so unasikia hizo nyimbo, unatamani kuimba hivyo tu pole pole.
Yeah.
Nikiwa primary school, now I started growing, unajua najielewa.
Mm-hmm.
Sasa bado saa hiyo bado nahubiri, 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 mikutano ya wazazi ni mimi naombesha, ni mimi na wa entertain na nyimbo na nini.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So when I came to secondary school now, by then now I've started maturing, nimevuka sasa kuwa mtoto, nimeenda kiwango kingine, na hapo sasa ndio naweza sema hapo ndio the ministry now began very powerfully.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then it happened, nikaingia shule ya Waislamu. I was in a Sharif Nasir Secondary School in Mombasa, maana huko ndio nimelelewa.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Utotoni mwangu nimelelewa Naivasha, then after that we shifted to Mombasa.
All right.
So nikajikuta katikati ya Waislamu.
Mm-hmm.
3/4 was Muslim, quarter was Christian. So you can imagine your number in that school.
Yeah. In that school now. Okay.
So your number, there are a lot of things that happens in school, in secondary schools.
Mm.
Hao wanataka kuprove, ndio sisi.
Ndo sisi. Yeah.
Na sisi we have to prove our Jesus.
Yeah.
And because of that, I read the Bible. That is the first time I read the entire Bible.
Mm-hmm.
Ndio nikiulizwa swali nisishindwe kujibu hata moja.
Yeah.
Wakisema Yesu ako hivi na mimi nawaambia ako hivi na nina prove.
Mm-hmm.
So that is how now I grew urge of reading the word of God and preaching the gospel. Now by then I'm going to missions.
Mm-hmm.
Kuna missions tulikuwa tunaenda za watoi every holiday, April, August, December, kuna kikundi tulikuwa tunaenda kuhubiri crusades, and we won souls, a lot of them.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Wow. Yeah.
So I can say nikiwa secondary school, that is when now I realized who I am, and people could call me a pastor.
Mm-hmm. Okay. So from the word go, you never wanted to be someone else.
From there,
Ulikuwa unataka tu kuwa preacher.
me, I just wanted to preach the gospel. I wanted to be a pastor.
Mzazi alikuwa anataka kuwe nini?
Lawyer.
Huh?
So akiniuliza, "What do you want to become?" Namwambia lawyer, juu hiyo ndio anataka.
Yeah.
Lakini deep down in my heart, I want to preach the gospel.
Unajua.
I want to be a pastor.
Mm-hmm.
Nasikia niko na hiyo mwito. Nasikia hiyo ndio kitu yenye nikifanya inani satisfy.
Inakupea satisfaction.
Exactly.
Yeah.
So nikafanya secondary, nikamaliza. Now it's here, either you go to college ama uende wapi, ama uende university.
Yeah.
Now hapo na shida sasa, wazazi wanataka hivi, wewe unataka hivi.
Wewe unataka hivi.
It was very hard.
Then my mom was, she became sick. Actually, the sickness started when I was still in secondary school. So unaona ni mgonjwa, tuko out of school sometimes and all that. Sasa anatumia a lot of money na bado anataka usome na wewe hutaki, unataka uende theology school. Sana nakwambia hiyo si shule.
Yeah.
Shule ni college ama university. But along the way I maneuvered to be a pastor.
Wow.
Sasa hapo nikaanza kuhubiri, kuhubiri. I was under a man of God. Now I became like full-time minister.
Yeah.
And I could minister huku nikisoma soma kidogo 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 kidogo.
Yeah.
Sasa hiyo najilipia juu kumbuke uliambiwa kuwe lawyer.
Yeah.
But wewe unataka kuwa nani? Unataka kuwa preacher.
Yeah.
So kama tu courses to theology and all that, unaendaenda mwenyewe, unatafuta pesa, una hustle, unaenda. And by then, that was now 2004, 2005 hapo, I got married.
Okay.
And
Ukaduedo.
not really, it was more of a church wedding, but because of finances and also wazazi wataki.
Okay. Constraints and okay.
So unaona huwezi ipeleka hiyo public, huwezi fanya because kwanza wanasema you are not ready for marriage, you cannot get married, you are supposed to be in school. Na umeng'ang'ania. Kwanza hapo ni pale nataka kuongelesha wasichana.
Yeah.
Wasichana wakiambiwa na wazazi, you are not ready for marriage. Ama ukikalishwa chini na wazazi wakwambie no. Kila mtu anakwambia, uncle anakwambia no, auntie no, everybody. Ni wewe tu peke yako. Hata pastor anakwambia I don't think you are ready. You need to think a lot because they can see.
Wow.
They know you are not.
And they have been there.
They have been there and they know. Kwanza hao wasichana wanasemanga mimi hata nitajiua. Unajua nilikuwa nasema hivyo? Mimi nisipoolewa, he, mtanizika.
So ulikuwa unapenda huyu jamaa ama?
Sana, lakini si kumpenda actually. What happened, my mom, si nimekwambia alikuwa msick.
Ndio.
Then we were ndani ya shule tena tumefukuzwa, shule tumefukuzwa. And this guy ni wale watu tu I can call destiny helpers, wale Mungu anakuleteanga wakati wa mashida.
Yeah.
So he appeared and he solved a lot of problems like, school fees kidogo kidogo, mathe bills za hosi and all that.
Yeah.
So ni yule mtu anakuambia nakupenda, unaona sasa hata usipomwambia nakupenda, already he has done a lot to you, yes.
Ni kama unakuwa unfair. Okay.
So una feel guilty, unaelewa, but it is not love.
Okay. Yeah. Yeah.
When you get into it, you realize it was not love.
Wow.
And also he realized it was not love. Hizo ndio vitu umesettle, nimeka settle down, tukapata mpaka mtoi.
So umesettle down na yeye.
My firstborn is turning 14 very soon, in a few months, April.
Yeah. Yeah.
Tukapata mtoi. After tumepata mtoi, saa mashida zikaanza. Unajua umeingia into the real thing now. Ka honeymoon kameishaisha.
Yeah.
So umeingia into real marriage. That is when you realize I don't love this guy. I was just grateful to him for what he did. And naye ana realize niliona tu dem msupu. I just wanted, ehe.
Nikasema nimsaidie, but I think
So unapata hampendani and it could not work.
wow.
We talked. Kaambia haiwork, na akasema haiwork. So it was really hard because for him, he was not ready to let me go. But for me, I could feel this is not going anywhere. And we separated out.
Au kuna feel ka guilty ka sasa huyu msee.
Unajua saa hiyo nimemature na nimeelewa I was not supposed to do that. I was supposed to tell him thank you, maybe in other ways, but not getting married to him.
Yeah.
I was to show him I'm grateful to you in other ways, but not ati niolewe. Because kuolewa, it's a forever thing.
Yeah.
It is something that you are there, you forever and ever, till death do you part.
You commit yourself totally. Yeah. Till death. Wow.
So you can imagine. Now, we separated. Now their life started. That is when I can say my life began. Nilikuwa naishi lakini sasa hii nikaishi. Hii sasa hapo ndio mambo ilianza. Hapo ndio sasa stories zilianza za maisha. Uko na mtoi, ujitegemee na uko na mtoto.
Kwa sasa ni ujitegemee.
Na kwanza kwa sababu unaona ni kuvutana, so he has nothing to do with it. Si umeenda, weenda.
Na when all this is happening, wazazi wanasema nini?
Wewe huwezi sema, si uliambiwa usijaribu, sasa utaambia nani? You keep quiet.
Jisort yuko.
And that is why so many people are dying in marriages that are not working, because they are afraid. Niliambiwa sikusikia. Now what will I do? I cannot go back to my parents. I cannot go to my sisters. Unapata unakufa pole pole. Kwa sababu unashangaa mtu anachapwa, mtu anafanyiwa vitu na haendi kuripoti na hafanyi chochote. Unaweza pata huyo mtu alikuwa ameoniwa. Now because anaona akisema either atachekelewa ama ataambiwa we told you, you never listened, usituambie kitu.
Yeah. You didn't listen to us.
So because of that unapata watu wengi they are dying slowly slowly.
Yeah.
So what I can tell people, if you are told you are not ready, ukisikia mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, Don't think that people are crazy.
Mm.
They can see. They can see.
All right.
You are too much in love.
Yeah.
Unajua wanasemanga love is blind.
Yeah.
Me, I can tell people it is blind at that moment.
Mm-hmm.
You open your eyes when now you are in the real thing and it is not working.
That's when you realize.
That is when you realize.
Yeah.
And sometimes it is too late for you.
Yeah.
You have wasted resources, time, energy, and a lot of, even emotionally, you have been drained.
You're drained. Okay.
So I can tell people, it is very good to take time, listen to people.
Mm.
People that are ahead of you, listen to them. They know.
Mm. Mm.
They know. And kuna msemo inasemanga kwamba hata mtoto hata usimame kwa mlima, youth hata usimame juu ya mlima, na mwanaume mzee akiwa ameketi, anaona vitu, anaona mbali kuliko huku umesimama juu.
Ameketi chini pale. Anaona mbali. Yeah.
So it's always good to listen to our elders.
So usiende na mapia pressure na ku, my life, my choice and yeah.
Na my feelings, na my emotions, na my infatuations.
Yeah.
Yes, people should learn.
Okay. So it doesn't work now. Umebaki peke yako. Now you have to depend on yourself.
Na mtoi, yes.
Umelikuwa umeambiwa na wazazi nini nini. So kutaendaje?
Na hutaki kuwapea mzigo. So now I had to hustle. I don't have a house to live in. I don't have food. I don't have a job. I started kuhustle sasa. Sasa hapo ndio nilipeleka Jimmy ushago. Nikaambia niangalilieni mwezi mmoja nakuja. Nikakuja Nairobi, nikaingia mtaa, nikapatana na best yangu tu, watu wenye unajuananga nao hapo. Nikaambia sina kwa kukaa manzi, si unisave.
Yeah.
Aliniambia no problem. Utaishi Kibera, line 7. Huko ndio nakaa. Naambia sawa. Na tunaenda huko.
Mm-hmm.
Na ninaanza maisha huko. Sasa hapo ni vibarua zitakusave.
Yeah.
Nyumbani wanakuitisha maziwa na diaper. Juu mtoi alikuwa 1 year.
Yeah.
Huna we mwenyewe kupata 20 bob na 30 bob.
Noma.
Umetembea, umehawk, umehawk, umehawk. So kupata hiyo chakula yako mwenyewe ya tumbo.
Sasa una hook nini that time?
Sasa tuna hawk sweet, mandizi, airtime na hazinunuliwi. At the end of the day tunakula hizo ndizi.
And are you still serving God? Are you still going to church?
Sa hiyo bado, sa hiyo sasa nimelegea kidogo because number one, I'm emotionally down, spiritually down, I'm just down.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hata unaona Mungu amekuacha. Hapo ni pale unaambiaga saa God, wewe uliniachanga umenisahau. So hapo ni pale tu huko tu unaendaga church kimoja kimoja, but hata uendi kwenye ulikuwa unaendaga kwenye unajulikana, unaenda kwa kujificha.
No. Mm-hmm.
So vibarua hapa na pale, kufulia watu manguo. So nikagraduatiwa, at least nikapata kanyumba sasa kangu Mathare.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana naweza kulipa.
Mm-hmm.
Na tulikuwa tunalipa nini 750 by then.
Yeah. Yeah.
Na sasa hiyo 750, oh my goodness.
Noma.
Na nyumba ni ya mabati na cartons na makaratasi.
Mm-hmm.
Na inafungwa. Inafungwa na ni ya mabati na karatasi. So usiniulize ikifungwa tulikuwa tunafanya aje.
I tell you.
Tulikuwa tunakata karatasi, tunaingia ndani. Asubuhi unachomoka kama survivor, unarudisha karatasi vizuri. Landlord anajua nilimfungia nyumba.
Yeah.
So it was real survival. Thika Road Super Highway hii unaona kabla itengenezwe huko nimehawk Kamiti, nimehawk ndizi, airtime, handkerchief, umbrellas. Sahii mvua unaona venye hawkers wanaonanga mawingu, hujuangi kwenye miavuli inatoka. Me I know.
Yeah.
I know.
You know where?
I know. Kukikaribia karibia sijui maneno ya campaigns and all that.
Yeah.
Hujuangi kwenye kofia na t-shirts zinatokaga. I know.
You know.
Mashimo.
Yeah.
Sasa mashimo zote nazijua kila mahali.
Yeah. Yeah.
So that was now a hard time. Then nyumbani mtoto naitiwa, naambiwa nini, my uncles wameleta shida, huyu ametoka kwa mume wake ameleta mtoto, and my mom was ehe, hasikiangi.
Tulikuwa tumemkataza, hasikiangi, atakai kuambiwa. Yeah.
Na nikaletewa mpaka mtoto Nairobi na huna kwa kumpeleka.
Mm.
Sa hiyo saa umefungiwa, unaishi na, yani unaishi tu kwenye kuokote utaweza ishi. Unaishi na beste, mara nyumba unajaribu inafunguliwa tena, unarudi kwako, unaenda na kwa beste, si ati mahali pazuri, huko huko tu kwa mtaa, kwa slums.
Yeah.
So it was real hustle, real hustle because I have a baby to feed and to take care of.
Yeah. So umeletwa mtoi,
Nairobi, na sina kitu ya kumpea.
hata huwezi afford kumwandikia maid, so yeah.
Saa hiyo nyumba ishafungwa kwanza. So nikaambia best yangu mmoja alikuwa anaishi Githurai 45, ni aje mtoto ameletwa, sina food, sina kwa kukaa, nataka tu nisaidie tu hata kama ni wiki moja tukae. So nikaenda huko na tukaanza kukaa naye, alikuwa na mtoi na alikuwa na mashida kama zangu.
Mm-hmm, mm-hmm.
O, Mungu asaidie watu. Ukiwa na mashida usiende kwa mtu ako na mashida kaa zako. Enda tu kwa mtu wako tu juu anaweza kukuinua kia.
Angalau
Sasa mimi niko na mashida the same na huyu mwenye naenda kwake. So you can imagine.
umempelekea. Ehe.
Kwanza mpaka stress inakuwa kwa hiyo nyumba. Attitudes zinakuwa kwa hiyo nyumba because sileti food naye hana na kuna watoto.
Yeah. Yeah.
We, inakuwa shida, hakuongeleshi, hakuna kitu umemfanyia na uko kwake na uwezi anza kuuliza maswali juu atakwambia, "Hey, my sister, kanyaga kubwa kubwa, enda enda ukiendaga."
Na uko kwake hawezi anza kuuliza maswali kubwa.
So unanyamaza tu, unakuwa humiliated, unakuwa you are drained emotionally and you are just there.
Wow.
But saa hiyo natafuta vibarua, nafua nguo, Muthaiga, Runda, huko kote naweza kupeleka mashine.
Hakuna mahali inafika unafikiri ama nirudi huyu mjamaa.
Unarudi wapi? Unarudi wapi? Unaona sasa, number one, mtoto ameletwa. So kama mtoto amekataliwa, wewe ndio nani?
Wewe ndio nani wewe?
Kwanza utachapwa vita because people are bitter with you and also we were not that well up. Ati venye utaenda hapo ati wakupatie 10K wakwambie look for something to do. Hata wao wanahitaji wewe uwaletee. So it was that tough. And it was real hustle.
So in all this confusion, if I may call it so, trying to find yourself, because sasa ni kama life imeparagasha kila kitu, imerudi huko chini, sasa tena unaanza kujenga na msingi upya.
Yes.
Wakati unafanya hii kazi yote, maid wapi, I mean kufulia watu manguo na kufanya nini na kuhawk na kila kitu, bado unafikiri kuserve God?
Mungu saa hiyo tumekosana.
Oh, okay.
Nilikalisha Mungu chini siku moja kwa crate. Unaona crate ya soda? Nilikuanga nao kwa nyumba, sijui hata nilikuwa nimeitoa wapi. Na mimi nikakalia mtungi. Kaambia God, mimi nateseka hivi. Nilikuserve. Mungu kumbuka, nikiwa katoto kadogo nilikuserve. Mbona unaniacha saa hii? Nikamwambia keti hapa tuongee. Unasemanga let come and reason together. I want us to reason today. Why is this happening to me? I was so bitter with life. Actually, I was so bitter with life and people and God, everyone. Paka mtu alikuwa ananiangalia hivi, kwanza mwanaume. Ananiangalia hivi venye tu mtu anakuangalianga normally, unamwambia please, unaweza enda tu angalie mtu mwingine na huko. Unaweza achana na mimi because unaona huyu mtu ni kama ndiye anafanya uteseke. Yani hivyo unapata uko na bitterness.
Wow.
Kila hata mtu yoyote akifanya kakitu kadogo tu, you are so much irritated.
I tell you.
So God nikamwambia wewe kaanga mbinguni na mimi nikae hapa duniani. Mtu asisumbue mwingine. I will never serve you. I will never sing. I will never preach. I will never do anything with you. Na wewe usiwahi fanya chochote na mimi. You let me be. Mtu ajikalishe. Wewe si unaishi mbinguni, ukae huko. Mimi uniache hapa duniani. That is how bitter I was with God.
Kila mtu ajipange.
Yes, na sikuwa naomba. Nikaacha kuomba. Nikaacha kwanza Bible nikazificha chini, niache kuziona. Kwa sababu naona kwanza hii Bible nimeisoma naijua yote, lakini bado nateseka. Nimequote Bible zote, verses zote, believe in the Lord your God, so shall you prosper. Yani so shall you be established. Believe in the prophets. Hizo zote nimefanya. Ati zile zote za prosperity. It's God who gives you power to give wealth.
Umezisoma kuzisoma.
Zote nimesoma. Ati the righteous people, their expectations will never be cut off. Zangu zilikatiwa off. Kwanza hata si cut off. Zangu sijui zilifanywa aje. So you are bitter with God because you know the word of God, you know God, you have been serving God, and here you are, you are down.
And now you know when you are bitter with God, you can never be at peace with people.
You can exactly you cannot even love people, you cannot feel people.
Because now you're destroyed. Yeah.
Hata ukisikia mtu fulani alikufa unasema si akufe tu. Si tutakufa tu.
Atazikwa, si wameishi kukufa.
Yeah, yani you are not human, the human part of you haiko tena.
So in that, katika hiyo hali, you never expected to find yourself serving God again.
Yes, I had finished with God. Ukiona ukiita Mungu kama mkutano, umemalizana na yeye.
And today, yeah,
But one day, a turnaround came.
tutakama hapo because I'm not just speaking to that Monicah of those days now, I'm speaking to a prophetess.
Yes. Yes.
So tunataka kujua ni wapi huko mlikuja mkafanya tena handshake and mkaamua now I'm going to serve you.
Yes.
Nini hichi ambacho kitafanyika ujipate tena the spirit of handshake?
So niko tu kwenye vibarua zangu kufuafua nini, nikaingia tao kutafutana na vitu za kuuza, then kukaanza kunyesha.
Yeah.
Nikiwa stage hivi nikasikia watu wanaimba, nikasema si niende tu huko church, niketi pale nyuma mvua ishe. Sijaenda church, nimeenda mvua ishe,
Oh, uko tao CBD? Okay.
niende home. So nikaingia, mhubiri akahubiri. Alikuwa anahubiri, ni mimi alikuwa anahubiri, kwa sababu alikuwa anahubiri God do not need any man or anything to become the God that he is.
Wow.
Hahitaji mwanadamu. So umtumikie, ukatae, kuna wengine watatumika.
Yeye ndo Mungu bado.
Yeye ndiye Mungu.
Yeah.
Ukufe, ufufuke, yeye ndiye Mungu.
Yeye ndo yeye.
Ulie, unyamaze, yani whatever happens to you, it does not change God.
Yeah.
Na akasema hatubadilishi Mungu juu ya machozi yetu, hatubadilishi Mungu juu ya hata fasting, hatubadilishi Mungu juu ya mambo zenye tunafanya kama wanadamu.
Yeah.
Akasema kitu moja inaguzanga Mungu ni faith ya mtu. Unamwamini Mungu kiwango gani?
Imani.
Ni imani yako, sio machozi. Unaweza kuwa na imani lakini jioni ukienda unaanza kulia ukinungunikia Mungu.
Yeah.
So Mungu anakuacha mpaka siku ile utamature to a level ya kuacha kulia, uanze kumwamini.
Yeah. Yeah.
And the preaching was so real.
Mhm.
Na nikasikia ni mimi naambiwa. Na nikaangalia nikaona ni kweli namwamini Mungu, najua Bible, najua kuhubiri, najua kuimba, lakini bado nanugunika huku chini chini.
Mhm.
Ninalia huku chini chini, nasema Mungu ameniacha, naongea, hiyo kama mwanadamu, na ni kawaida ya mwanadamu, maanake unaona Mungu amekuacha, now you start talking.
Yeah. Mm. Yeah.
So nikaona hapo ndio namwamini Mungu, lakini kuna kitu, kuna but.
Mhm.
I trust and I believe God, but na hiyo but ndio Mungu anataka tuondoe kwenye maisha.
Mhm. Mhm.
Kama unamwamini, muamini asilimia. Usikuwe na plan B.
Mhm.
Kama Mungu ndio plan A, akuwe ndio plan B wako. Kama kuna C, akuwe ni yeye.
Mhm. Mhm.
Kama kuna plan Z, akuwe ni yeye.
So it is either God or God anyway.
Yaani umemwamini, yeah, exactly.
Wow.
You trust him and trust him and show him he's God. He will do. Lakini sasa mimi nimemtrust ndio, lakini asipokuja, natafuta njia zingine.
Yeah.
Namwambia we Mungu jikalishe and all that.
Yeah.
Mhubiri alipomaliza kuhubiri akatabiri.
Ilikuwa ni lunch hour.
Lunch hour. Jioni.
Okay.
Na ngoja mvua ishe, alafu najua Nairobi kukinyesha fare ilikuwa ina hike.
Yeah. Oh, devil. Mm.
So na ngoja mvua ishe na fare iende nini chini ndio niweze kwenda nyumbani.
Yeah.
Akamalizia na kusema kuna mwanamke hapa, and he was a Nigerian preacher. There is a woman here who left God. You can never leave God unless God leaves you. You need God. God do not need you. Because if you do, if wewe ukijitoa kwa Mungu, kuna wengine wengi anaweza tumia. Ako na substitutes.
Yeah.
Sio wewe peke yako. So you need God you more than he needs you. God got his own substitutes. Usipokuwa substitutes wake ni wengi. Unaona watu wanachezanga ball alafu wako tu huko nje tu wana jog jog.
Eh. Na anaingia anatinga bao.
Akasema kuna watu wengi. Mhubiri anasema kuna watu wengi wako tu hivi. Wao ukishindwa mwingine anaingia. So wewe ndio unahitaji Mungu. Na akasema kuna mwanamke hapa na Mungu anataka kutumia kwa njia kubwa. You are an international prophet. You will prophesy to the nations. Na umemwacha Mungu na umemwambia Mungu humtaki na umekasirikia Mungu. It's high time you come back to God because he want to start using you. Ha.
Sasa hiyo ni mwaka gani?
Akasema mimi sikuji. Mimi hakuna sitokei. Sasa hiyo ni 209, 208, 208 hapo.
Scam.
Tukienda 209. Ah, sikuji. Kwanza huyu mhubiri hata sijui ametoka wapi. Hata nani alimleta huku?
Ehe. Ehe.
Kwanza nani Mnigeria. Unaona sasa hiyo attitude ya hasira, ya hasira.
Eh. Alitujua lini? Yeah.
So nikakataa, alinipoint.
Finally.
Akaniita, yes. Akaniita na akaniambia hata sikusema amen. Yaani nilikuwa nimejam. Nilimwangalia tu. Akaniambia and see me after this. Nilihepa. Lakini leo acha nikwambie Kamiti, the following day nilijipata huko huko. Kwanza kwa lunch hours. Venye nilijipata sijui mpaka leo hii. Na akaniita na akaniombea, akanitabiria, and we went in the office na akaniambia whatever you have been going through, it's a season. You were in school. God wanted to harden you, to teach you, to mature you. So it's high time now you let go and you start all over again. Forgive, forget, start all over again.
Yeah.
There is power in forgiving, I can say that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because wakati nilitoa mambo yote kwa moyo, nikaiachilia, that is the time I felt peace for the first time.
Mm.
And from there, my love for God ikakuwa times 2 ya venye nilikuwa nampenda.
So after this prophecy, ndivyo ni kama ukafunguka macho ukaona, he?
Yes. Nikafunguka macho. And a turnaround came and I loved God. Nikajipata mpaka nikienda kuomba ile naamka saa 9 kuomba, siombi Mungu, hata simwambii nipe job, simwambii nipe food. I am just telling God how great he is. I'm glorifying him, I'm praising him in my prayers.
Mhm.
Naomba 2 good hours, hakuna kitu nimemuomba, kumwambia tu God how faithful you are and all that.
And in reality you are struggling.
And yes. So we need to change.
Wow. Yeah.
When you are in that confusion state, when you are in that corner, you are pressed in that corner, just tell God, you remain to be God. Though I'm at the edge, but you remain to be God in my life. I'm not giving up on you, God.
Mhm. Mhm. Wow.
Kama nikukufa, nikufe ndani yako.
Niko hapa hapa.
Niko hapa na wewe.
Ukipiga kona napiga na wewe.
Napiga na wewe. You just stick to God.
Yeah.
Kuwa kwamilia, nag him.
Yeah. Yeah.
Mwambie, I love you. This is how much I love you and I'm not letting you go.
Yeah. Yeah.
So that is how now I nikaanza kuendaga lunch hours. Kidogo kidogo nikifanya tu vibarua.
Mhm.
Nafanya tu vibarua, nikapata kibarua ya caretaker, sasa ikakuwa at least maana nimepata kanyumba.
Eh, sasa ka free.
Sasa unaona Mungu ameanza kukuja.
Yeah.
Nikaona sasa, alafu nimepanda level, nimetoka Mathare nimeruka Huruma.
Uh-huh. Uh-huh.
Huruma ni upande huu mwingine wa Mathare.
Yeah.
So hapo nikakuwa caretaker, nikawa sasa at least niko na shelter guaranteed, maana silipi nyumba.
Uh-huh. Yeah.
So ni kuhustle kutafuta food hapa na pale. And one day nikaenda lunch hour.
Kulikuwa na traffic Nairobi hijaionekana, na keyboardist amefika tu anacheza hapo, watu wamejaa lunch hour, hakuna mwimbaji, hakuna nini. Bishop amechelewa kwa traffic, waimbaji wote kwa traffic. Nikasema kwani iko nini? Hawa watu watakaa tu hivi. Nikaenda nikaambia keyboardist nichezee wimbo fulani.
Yeah.
I started worshiping. I worshipped. Bishop aliingia akaniangalia akashindwa, who is this person? I have never heard a person singing like, ushaona ile grace Mungu anakupeanga tu ya kukuokolea mahali.
Yeah.
Hiyo ndio ilishuka. Neema ikashuka. Hakuhubiri. It was a real worship lunch hour. You know ile anashangaa, hanijui, amepata tu mtu ameongoza.
'Cause hakujui. Yeah.
And I narrated him a part of my story, nikamwambia nilikuja hapa kanisani, ndio akakumbuka, akarecall, aliona nikiitwa na mhubiri.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Akaniambia from today you join praise and worship. That is how I joined praise and worship, without interview, without probation, without nothing. And I became a part of it. And making matters was I was the best. So unakuja mpaka unakuwa leader.
Yeah.
And you are trying, umepata watu wamejipanga, you don't want to kukwaza watu. So you are trying to go low.
Yeah. But God brings a situation here.
Exactly. Bishop anasimama, anaanza wimbo na anakupoint. Wewe ndio uimbishe.
Yeah.
You have no choice.
Yeah.
And that is how now I started submitting under the man of God.
Mm-hmm.
And now I became a full-time minister.
Yeah.
Bado niko caretaker lakini huku niko job church, nikaacha sasa kufua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Angalau maisha ikaanza kukuja.
Yeah. Yeah.
Nikaanza mpaka kuvaa.
Yeah.
Jimmy akaanza kwenda shule.
Yeah.
Hiyo maisha ikaanzia.
Yeah. Yeah.
Then after that, that was 2011, kukawa tu na mawimbi mawimbi kanisani, and I had to shift.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I had to get out of the church.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Issues tu za kanisa that I wouldn't want to say here.
Okay. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Na nikajipata niko tu hivyo, niko nyumbani, I'm praying, asking God where should I go.
Yeah.
And another man of God was a friend of mine. He was starting a church and he requested me. Akaniambia nataka tu kuja ufundishe watu wangu, praise and worship, ushers, because you have been doing that, kuja tu wa train. Hata yeye hajui nimetoka. So nikakuja nikamwambia na nilitoka.
Mm.
So na akaniambia, why don't you join us? And I prayed about it and I joined and we started the church.
Mm-hmm.
And I did.
Oh, because by then alikuwa anaanzisha.
Yes, by then anaanzisha.
Yeah.
So ananiita angalau nijaribu kuongelesha ushers, because I was doing that.
Okay.
I was like a coordinator where I was.
Okay. Okay.
Nilikuwa na coordinate youth department, ushering department.
All right. Okay. Okay.
Mungu alinipea tu kibali.
Okay.
And because I do ministry, me I do ministry. I can serve, I can, hata viti mimi huwipe.
Yeah. Yeah.
So I became a leader. Ile tu automatically.
Mm.
You are not looking for it, but it is unajipata huko.
Mm-hmm. Imekam.
Imekam.
It's time now.
So nikaenda nikamsaidia.
Wow.
Tukaanza church na ikagrow, we thank God, ikagrow ikakuwa mega church in the city of Nairobi.
Mm-hmm. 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 Na ndo kanisa mpaka leo.
Ndio, sasa saa hiyo nikasikia mwito wangu sasa wangu mwenyewe umeanza kuja.
Uh-huh.
Nikaenda nikamwambia I would like to start missions. Si kanisa, missions.
Yeah. Yeah.
And by then one woman of God, my age mate, came to preach and I was the interpreter. Hey, nika admire maisha yake bwana. Unasikia nasema I just came from South Africa.
Yeah.
We thank God, we saw the hand of God.
The hand of God was evident.
Last week, or last month I was in Nigeria.
Yeah.
Unasema God, nino ginye goko, naweza fika huku. You know, hapo ni pale mpaka unaongeaga mother tongue.
Maze.
So nikamwambia God, if you just give me a half of this, I will appreciate.
I'll be so grateful.
So, and I talked to her, and also she could see the call of God in me. And she was telling me, when I was interpreting for her, she would turn to me and tell me, you know, you are a prophet to the nations.
Yeah. Wow.
You are not in this four corner house.
Yeah.
You are called to the nations. Tukienda kwa ofisi, she insisted on that. So I said, kabla tumalize mkutano, sinimuulize venye Mungu anafanyianga mtu nini ndio upenye.
Mm. Yeah. Yeah.
And she was like, do you want? Nikamwambia, why not? Unataka kwenda? Yes. Kaniambia sawa. Saa hiyo niko na passport Kamiti.
No.
I don't have. Nikamwambia hata sina passport. Kaniambia no problem. Chukua passport. Nikachukua passport. She connected me with one door.
Mm.
Until today it opened all my doors.
And now when you look at that journey, and of course now I know God has blessed you also with a very beautiful family now.
Yes, recently, kwanza.
Yeah, yeah. And
So that was when, 2017, 2018, I got married.
yeah. When you look at that journey, you know, how God has been with you, although pia kuna wakati sasa ilikuwa imefika, life was crazy and everything.
Yeah. Wow, I'm grateful forever because it's by God. It's by His grace, His mercies.
Mimi naangaliaga maisha yangu Kamiti, nasema this is not the hand of a human being.
It is God.
It is God. Even wakati nimeanza ministry now, I have started the ministry. There are up and downs.
Yeah.
Unapata rent issues, ministers issues, praise and worship ni wao hawakuji leo, usher wamekataa kukuja kuasha and all that.
Yeah. Mm-hmm.
Those, they are there, but God always give me a solution.
Yeah.
So what I can say to God, he's a grateful God, and mi nasemanga siku zote, ningejua venye najua sahi, singefanya vituko zenye nilikuwa nafanya kumkalisha crate ya soda, if I knew what I know today.
Yeah.
But every person has that maturity season, and I can say I have seen God in my life.
Yeah, true. Yeah.
Everything is about God. My marriage is about God.
All right. Yeah.
You know, where I am right now is about God.
Yeah.
Finances that he has provided for me, it's about God.
It's all about him.
Yani, it's all about him. There is nothing I can stand and say, ah, hii ni yangu.
Yeah. Yeah.
Hii ni mimi nilichora ikatokea.
Eh, mazee. Mi ndo ule msee.
It is God. It is God. It is God.
Now, nataka ukiangalia kamera hii because najua pia muda wetu umekwenda sana, uweze kuzungumza na huyu mtazamaji ambaye anafeel kwamba ana wito ndani yake na labda amefika mahali ana feel ni kama ako venye ulikuwa those days wakati ulikuwa unamwambia, "Hey, hebu geti hapa tubonge."
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu mtu unaweza kumwambia nini? Mwenye anaangalia mbele anaona okay, ni kama niko na wito, ni kama sina, mi Mungu tuachane tu, mi ama nijinyonge, ni kama mtu na mapema. What can you tell that person?
I want to talk to every young minister trying to come up, and I want to tell you one thing, that you can never dodge God if you have the call of God in you. Hata umuache leo useme namuacha, mahali tu mtapatana pale mbele mbele, na uta realize you wasted a lot of time, energy and resources trying to run away. What I can tell you, stick to God. It's a season you are in, and seasons comes and go. This is a wilderness season, maybe it's a dry season, and it will come and it will go. As long as you have the call of God in you, you can never die prematurely.
Yeah.
So in that season, God is with you there. In that fire, He is there. What you are not, or the reason why you cannot feel him, you cannot see him, is because you are a human being and you are drained. I want you now to get over that and start seeing the greatness in you. I want you to see a faithful God who can never fail you. And let me tell you, sleeping hungry, you cannot die. Your house to be closed, you cannot die. Sijui hujalipa school fees, you cannot die. Na Mungu atakuletea jibu. At the end of it all, a solution must come.
Great.
What I can tell you, make God your plan A, make God your plan B, make God your plan C, make God the plan, hata kama ni Z iko, make him. If it is not God, it is God.
Great.
Lazima akuwe Mungu. Mwambie God, najua unanipitishia haya maana unanifunza. Because there are things, Kamiti, I can tell you, I learned out of that.
Yeah.
Because I went through that dry season, that wilderness season, today, I am able to do a lot in ministry because I was in school. I'm trained well by God. You are in training.
Okay.
You are in training. Hold on to God and you shall see the end, his salvation.
What? Hey. Huu ushuhuda hata una kitu kingine cha kuongezea.
We thank God.
You have said it all and ukiwa tu na calling ya God atakupeleka tu, hata ukijaribu kufanya kama Yona utapata tu naye mbele mbele, and finally utamserve tu.
Yeah. Yani, utajipata tu. Yeah, utajipata tu na hautakufa. Hata utakufa. Hata unatamani kukufa, huwezi kufa.
Yeah.
Kama uko nayo ndani yako, lazima itatoka siku moja.
Na hujamaliza kazi bado.
Hujamaliza kazi.
Yeah.
So I'll tell people to trust in God 100%.
All right. Yeah.
100%.
Not 99 point.
Not 99. Kama wewe ni mwanamke 100%, don't trust God 100 ati 99 alafu kuna kamoja kako hivi. Kama wewe ni mwanaume, don't trust God na kengine kako huku.
Yeah.
Ati 99 na 1% iko huku.
Yeah.
Trust him 100%.
Great. Thank you so much. And may God bless you for that inspiring testimony.
Thank you also for having me.
Hey, that has been a journey.
Yeah. It has been a journey.
Na unajua si wengi ambao wamepitia mambo kama hayo na wakafika pale ambapo umefika.
Yeah. That's true.
Wengine walipotelea huko huko. Kuna wengine hata hawako na sisi sasa, washaondoka katika dunia hii.
Yeah. That's true.
But we glorify his name because amekupreserve and what you're doing is to ni glory yake hiyo.
Amen. That's true.
Na ni kwa sababu kuna kazi ya kufanya. Nikiamini kwamba pia na wewe mpenzi mtazamaji umeweza kusikia wao ambao umekuwa ukimuuliza Mungu maswali usiku na mchana, uko wapi Baba, shuka, unanifanyia nini? Yeye anabaki kuwa God. With or without you, he is still God. So the only thing that you can do, kama vile ambavyo tumeambiwa na mtumishi wa Mungu hapa, ni kukubali tu kunyenyekea na ukubali Mungu aweze kuongozana na wewe. And especially wewe ambaye huwa unasema kila wakati ya kwamba una wito, una wito, una mwito, una mwito, una mwito. Huo mwito haukuji tu, lazima kuna panda shuka, lakini ukisimama Na Mungu kama vile ambavyo umesikia kutoka kwa mtumishi wake, basi mambo yote finally atakuja kujitukuza, maanake yanabaki kuwa Mungu.